House of the Lord this morning.
Nafurahi sana kuwa nanyi nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo.
And I don't know about you, but I'm ready for the bread of life.
Sijui kwa habari yako, lakini mimi niko tayari kwa ajili ya mkate wa uzima.
Are you?
Wewe uko tayari?
All right. Open your Bible with me to the Gospel according to St. John,
Fungua nami Yohana 8,
chapter 8, verse 12.
Yohana 8:12.
Scripture reads, again, Jesus spoke to them, saying, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anitafutaye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
May the Lord bless the reading of his word and the hearing of his people.
Bwana alibariki neno lake. Amen.
And I would also like to invite our followers through social media platforms.
Niwakaribishe watazamaji wetu kupitia mitandao ya kijamii.
May the Lord God bless you as you sit back and receive this message from the word of the Lord this day.
Mungu abariki unapokaa na kusikiliza neno hili siku ya leo.
During the Easter season,
Wakati wa kipindi cha Pasaka
I taught a lesson series on who Jesus is.
nilifundisha mfululizo wa somo Huyu Yesu ni nani?
Yes, we entitled it, Who is This Jesus?
Na tulipa somo hilo, Huyu Yesu ni nani?
And we wanted to understand the nature and identity of this Jesus who is celebrated during Easter.
Na tulitaka tufahamu utambulisho na asili wa huyu Yesu ambaye tunamsherehekea wakati wa Pasaka.
We learned a few things about him,
Tukajifunza mambo machache kumhusu,
but we did not finish that lesson.
lakini hatukumaliza hilo somo.
There are events that have been going on in between.
Tulikuwa na matukio hapa katikati,
But I intend to finish it.
lakini nimekusudia kumaliza.
And I had promised that at the end of this teaching, I will issue my teaching notes.
Na nilisema mwisho wa somo hili nitatoa notisi zangu,
And I will not do that until I am done teaching the whole lesson.
na sitafanya hivyo mpaka nitakapomaliza somo.
So today I would like for us to come back to this teaching series.
Kwa hivyo naomba turudi tena kwenye ule mfululizo wa somo hili.
Amen.
Amina.
So far, we have learned the following
Tumejifunza yafuatayo kuhusu Yesu.
about Jesus. Of course, Jesus is the Son of God.
Yesu ni mwana wa Mungu,
And we learned all the implications of that.
na tulijifunza yote yanayohusu hapo.
And we have learned that Jesus is also the Son of Man.
Tumejifunza pia Yesu ni mwana wa Adam.
Not only is he God, but he is also man.
Yeye si Mungu tu, lakini ni mwana wa Adam.
Fully God, fully man.
Ni Mungu kamili, ni mwanadamu pia, ndani ya mtu mmoja.
In one person. What a mystery.
Hiyo ni jambo la ajabu.
We have also learned that Jesus is the Christ or the Messiah,
Tumejifunza pia Yesu ni Kristo au ni Masihi,
meaning the anointed one.
inamaanisha mpakwa mafuta.
And we have also learned that Jesus is the Savior.
Tumejifunza pia Yesu ni Mwokozi.
Then we went on to look at the I am statements of Jesus
Kisha tukaanza kujifunza mimi ndimi, zile kauli za mimi ndimi za Yesu
that are particular in the Gospel of John,
ambazo zipo katika Injili ya Yohana,
and which, besides other things, reveal the deity of Christ,
ambayo mbali na haya mambo mengine inaonyesha asili yake ya uungu,
his identity as God.
asili yake kama Mungu.
And in that respect, we have already looked at the following.
Na tumeshapitia yafuatayo.
In John 6, verse 20,
Yohana 6:20,
Jesus says, "It's I."
Yesu anasema ni mimi.
And we looked at the significance of that, that it has a connection with the I am that I am in Exodus 3:14,
Na tukaona inaunganika na ile anaposema mimi niko ambaye niko katika kitabu cha Kutoka.
which was the way that God identified himself to Moses, telling him that's what he should tell the Israelites who sent him, the I am that I am.
Maana ilikuwa njia Mungu kumtambulisha kwa Musa, na akasema ambie wana wa Israel, mimi niko ambaye niko.
So to state outrightly, these I am sayings of Jesus emphasize his divinity.
Kwa hiyo kusema kwa usahihi, zile kauli za niko ambaye niko zinaonyesha uungu wa Mungu.
And why is that important for us to understand?
Na kwa nini jambo hili ni muhimu kwetu kuelewa?
When it comes to the Christian faith,
Ikija swala la imani la Kikristo,
there are three major areas that are often attacked by the Antichrist.
kuna maeneo matatu ambayo yanashambuliwa na mpinga Kristo.
Number one,
Sehemu ya kwanza,
the deity of Christ.
uungu wa Kristo.
They don't want us to see Jesus as God.
Hawataki tumuone Yesu kama Mungu.
They want us to see him as just one of the prophets that came and went.
Wanataka tumuone kama tu nabii aliyekuja na akaondoka.
That the Bible explicitly teaches that Jesus is God.
Lakini Biblia inatufundisha kwamba Yesu ni Mungu.
So the deity of Christ is under attack.
Kwa ule uungu wa Kristo unashambuliwa.
Number two, the virgin birth is under attack.
Jambo la pili, kuzaliwa kwa bikira.
They don't want us to believe and have in our faith this truth that Jesus was not born of man.
Hawataki tuamini kwamba Yesu alizaliwa na mwanadamu,
He was conceived by the power of the Holy Spirit, even though in the womb of Mary, a human.
kwamba alipatwa kwa njia ya Roho Mtakatifu katika tumbo la mwanadamu.
So the virgin birth of Christ is under attack.
Kwa hiyo wanashambulia ule ukweli kwamba alizaliwa na bikira.
The third major area under attack is the resurrection of Christ.
Sehemu ya tatu inayoshambuliwa ni kufufuka kwa Yesu Kristo.
They want us to believe that Jesus is dead and thoroughly dead.
Wanataka tuamini eti Yesu amekufa, lakini hapana.
But no. Yes, Jesus died.
Ndiyo, Yesu alikufa,
But the grave could not hold him back.
lakini kaburi halikuweza kumshikilia.
Death had no authority over him.
Kaburi haikuwa na mamlaka dhidi yake.
Just like he said, on the third day, he rose up from the dead.
Kama alivyosema, siku ya tatu alifufuka kutoka wafu.
And today he is alive.
Na leo yu hai.
Our Savior is alive.
Mwokozi wetu yu hai.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus is God.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu.
Jesus is born of the Holy Spirit
Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
by a virgin named Mary.
kupitia bikira anayeitwa Mariamu, na alifufuka kutoka wafu.
And he resurrected from the dead. Once you remove these three facts and truth from the Christian faith,
Ukiondoa kweli hizi tatu kwenye imani ya Kikristo,
you have no Christian faith.
hatuna imani ya Kikristo.
And so that's the reason why I emphasize these teachings on the deity of Christ.
Na ndiyo maana ninasisitiza haya mafundisho kwa habari ya uungu wa Kristo.
I want you to know that by following Christ, you are following God.
Nataka ujue kwamba kwa kumfuata Kristo unamfuata Mungu.
By having Christ in your life, you have God in your life.
Ukiwa na Kristo kwenye maisha yako, unaye Mungu kwenye maisha yako.
And that understanding makes the whole difference in your life.
Na uelewa huo ndio unafanya mabadiliko yote.
So are you ready to learn again this morning?
Uko tayari kujifunza tena?
This morning I have the pleasure, well, I'm not done. I said we have already looked at Jesus saying, it's I.
Tumeangalia Yesu akisema ni mimi,
Or you can even say, I am.
Niko ambaye niko.
And in John 6:35, we looked at Jesus as the bread of life.
Yohana 6:35 tumemwona Yesu mkate wa uzima,
That the manna that dropped down from heaven in the wilderness to feed the Israelites was a shadow of the coming of Christ from heaven to earth to save us from our sins.
Kwamba ile mana iliyotoka mbinguni ilikuwa kielelezo ya Yesu Kristo kuja kufa msalabani kwa ajili yetu.
So just as they ate the manna in the wilderness to sustain their lives,
Kama walivyokula ile mana jangwani ili watunze,
Jesus for us is the bread of life for eternal life.
Yesu kwa ajili yetu ni mkate wa uzima wa milele.
And the religious leaders, the Jews, were offended when Jesus told them that whoever eats of this bread, meaning his body, would never die.
Na wale viongozi wa Wayahudi walikasirika Yesu aliposema mkila mkate wangu, mkila mimi hautakufa.
But what they did not understand was the fact that Jesus was not talking about literally eating him up,
Lakini ambacho hawakuelewa ni kwamba Yesu alikuwa hamaanishi kula kabisa mwili wake kama alivyo,
but rather having him in their lives as their Lord and Savior.
lakini alikuwa anamaanisha wampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
We already looked at John 11:25. Jesus says, I am the resurrection and the life.
Tumeangalia Yohana 11:25 anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima.
So this morning, as we continue on this series on the I am sayings of Jesus,
Asubuhi ya leo tunapoendelea kufuatilia zile kauli za mimi ndiye,
I would like to present Jesus to you as the light of the world.
nataka nimtambulishe Yesu kwenu kama nuru ya ulimwengu.
Again, Jesus spoke to them saying, I am the light of the world.
Yesu akasema nao akasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Whoever follows me will not walk in darkness,
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
but will have the light of life.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
I have lived in a village where there was no electric power.
Nimeishi kijijini ambako hakuna umeme.
So I know the challenge of that one can face without light in a dark night.
Hivyo nafahamu changamoto ambayo mtu anaweza akaipitia akiwa kwenye giza usiku.
You grope around not really knowing where you are stepping and where you are going.
Unatembea wala hujui hata unakanyaga wapi au unaelekea wapi.
And in the midst of darkness,
Na katikati ya giza hilo,
even a flicker of light can be a source of hope, guidance, and direction.
hata mwanga kidogo tu inaweza kaleta tumaini, mwongozo wa kwako.
And this reminds me of a very funny incident that once happened to me.
Na hii inanikumbusha tukio moja ambalo lilitokea.
My wife and I had gone home for the Christmas season.
Mimi na mke wangu tulienda nyumbani kwa ajili ya kipindi cha Krismasi,
And we spent the night in the little grass-thatched hut in our village, at our home.
na tulikaa kwenye ile nyumba ya nyasi kule kijijini.
And we were to wake up very early in the morning to catch the bus back to Dar es Salaam
Na ilitakiwa tuamke mapema kabisa ili tuwahi basi la kurudi Dar es Salaam
at the end of our vacation.
baada ya muda wetu wa mapumziko.
So when we woke up, it was still dark.
Na tulipoamka bado ilikuwa giza.
And remember, there is no electricity.
Kumbuka hakuna umeme.
So we were getting ourselves ready to leave and go to the bus stand.
Tukawa tunajiandaa kuondoka ili tuweze kwenda stendi ya basi.
But it was dark in this little hut.
Ilikuwa giza kweli kweli kwenye hiyo nyumba ndogo ya nyasi.
So what I did, I tried to use the light of my cell phone to light up the room and the environment so we know where we laid our shoes and stuff.
Nilichofanya, nikawasha tochi ya simu yangu ili angalau tuweze kuona tulipoweka viatu na kadhalika.
So the cell phone is in my hand
Kwa hiyo sasa ile simu iko mkononi mwangu
as the source of light.
kama chanzo cha nuru.
So we are done packing.
Tumemaliza kupanga vitu vyetu, tumeshavaa vizuri,
We are dressed up. We had called a boda boda to pick us up.
tumeita bodaboda ituchukue,
We are ready to leave the house.
tuko tayari kuondoka.
And I am wondering, where did I put my cell phone?
Halafu najiuliza, hivi simu yangu jamani iko wapi? Simu iko wapi?
So I began using my cell phone in my hand to look for my cell phone in the house.
Kwa hiyo sasa nikaanza kutumia simu kwenye mkono wangu, natafuta eti simu yangu ilipo.
And Aisa actually joined me in the search.
Na mke wangu Aisa kaungana na yeye kwa nguvu kutafuta hiyo simu ilipo.
Then finally, it dawned on both of us
Halafu hatimaye yani ikaja kwa akilini kwetu,
that I have the cell phone in my hand.
simu ninayo mkononi.
That was funny, wasn't it?
Inachekesha, si ndio?
But I think you get the point about the importance of light.
Lakini nafikiri unapata point kuhusu umuhimu wa mwanga.
Light in darkness.
Nuru gizani.
In this world where people grope in darkness,
Kwenye ulimwengu huu ambao watu wanaishi gizani,
Jesus is the only light through which we can see truth
Yesu ndiye nuru pekee ambayo tunaweza kuona kweli na tumaini.
and hope. Without Jesus, we cannot understand truth.
Bila Yesu hatuwezi kuielewa kweli.
But unfortunately, instead of choosing to walk in the light,
Lakini kwa bahati mbaya sana, badala ya kuchagua kutembea nuruni,
people have often chosen to walk in darkness.
watu wamechagua kutembea gizani.
In this text that we have read,
Katika andiko ambalo tumesoma,
this is the background to it.
hii ndiyo muktadha au historia ya hii andiko.
It was the last day of the Feast of Tabernacles.
Ilikuwa ndo siku ya mwisho ya sikukuu ya vibanda.
In verse chapter 7, verse 14,
Ukisoma sura ya 7 mstari wa 14.
let's read it.
Tusome hapo.
It says, about the middle of the feast, Jesus went up into the temple and began teaching.
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
So which sikukuu was this? It was the Feast of Tabernacles.
Ilikuwa sikukuu ya vibanda.
And it was a celebration that commemorated the wanderings of the Israelites in the desert
Ilikuwa sikukuu ambayo inakumbuka namna wana wa Israel walitangatanga jangwani
and the gift of God to meet their needs at that time,
na ule upaji wa Mungu kukutana na mahitaji yao,
the provision of the manna.
ule upaji wa mana.
People celebrated
Watu walisherehekea
during this Feast of Tabernacles,
wakati wa sherehe hizo
and men often danced all night,
na walicheza usiku kucha,
holding burning torches in their branches while singing praises to the Lord.
wakishika kwenye mikono yao na wakimsifu Mungu,
So as these men during the dark night are dancing and celebrating with burning torches in their hands to provide light,
wakiwa wanacheza na ile mienge usiku mzima ambayo inatoa mwanga.
Jesus gives them this statement.
Yesu anawaambia maneno haya.
He tells them, I am the light of the world.
Anawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
He tells the crowd that I am the only source of light
Anaambia kusanyiko, mimi ndiye chanzo pekee cha nuru
in a world of moral darkness.
katika ulimwengu wenye giza ya maadili.
And while those that were around him grope in their spiritual darkness,
Na wakati wale wanamzunguka walikuwa gizani,
Jesus shines upon them the light of his gospel, the truth.
Yesu huangazia nuru ya injili kwao.
And so it is even today.
Ndivyo ilivyo hata leo.
Many areas are entrenched in darkness,
Kuna maeneo mengi sana yamekamatwa na giza, giza ya kimaadili.
moral darkness. But every time we go to preach the gospel of Jesus Christ,
Lakini kila mara tunapoenda kuhubiri injili ya Yesu Kristo,
we are bringing Light and hope in that darkness.
Tunaleta nuru na tumaini kwenye eneo la giza.
That is why it is incumbent upon us never to stop preaching the gospel.
Ndiyo maana ni muhimu kamwe tusiache kuhubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I think it's about time we arranged another mission trip.
Na nafikiri ni muda sasa tuandae safari ya umisheni.
We have been so much focused on our building project.
Tumeweka mkazo sana kwenye ujenzi.
And by the way,
Na hata hivyo,
happy first anniversary ICC building.
hongereni kwa anniversary ya mwaka wa kwanza wa ujenzi ICC.
Yesterday we completed 1 year.
Jana jamani tumetimiza mwaka.
Sijui nimesahauje, ilipaswa leo tuwe tunafanya ibada ya shukrani.
We had to do a Thanksgiving service today.
Alichofanya Bwana sio kidogo ati.
What God has done is not small.
In this 1 year.
Katika kipindi cha mwaka mmoja.
Lakini hatujachelewa, maybe tutashauriana na wazee wangu.
We are not late. I will talk to the elders.
But tulitimiza mwaka mmoja jana tangu tumeanza hii kazi.
We concluded a year since we started this work.
So I was back, I mean, I was on the gospel that the gospel is the light of God in a dark world.
Nilikuwa nasema injili ni nuru kwenye eneo la giza.
So we must never stop preaching the gospel.
Hivyo kamwe tusiache kuhubiri injili.
That is the major task that Jesus gave the church.
Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Yesu alilipa kanisa.
He said, just as the Father sent me, so I am sending you.
Alisema kama vile Baba alivyonituma na mimi nawatuma ninyi.
Go into all the world and preach the gospel to every creature.
Enendeni ulimwenguni kote na kuhubiri injili kwa kila kiumbe.
So Jesus tells them, I am the light of the world.
Yesu anawaambia mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
But the crowd's response is rather surprising.
Lakini mwitikio wa ule umati unashangaza sana.
Instead of falling on their faces in repentance to worship Jesus and accept that light,
Badala waanguka kifudifudi wamwabudu Yesu na watubu na wakubali hiyo nuru.
in chapter 8, 59, we are told that they pick up stones intent to kill Jesus.
Ukisoma sura ya 8 na ule mstari wa 59 wanasema waliokota mawe wampige Yesu.
The Bible says, so they picked up stones to throw at him, but Jesus hid himself and went out of the temple.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
We human beings are very strange creatures.
Sisi wanadamu ni watu wa ajabu sana.
We often don't want to be told the truth.
Hatupendi kabisa kuambiwa ukweli.
It's almost like we want to be lied to.
Yaani ni kama tunataka tudanganywe tu kila siku.
Wazungu sometimes wana tabia kama unamface na jambo gumu, but which is a reality,
People from Western countries, ukikutana naye, you're telling them something difficult, which is true.
they usually have this statement: please, please, don't tell me this is true.
Wana hii, naomba usiniambie hili ni kweli.
Sasa, don't tell me this is true. You want me to tell you a lie?
Sasa nisikwambie kweli, nikuambie uongo.
To tell you this is not true while it is true.
Nikwambie kwamba hii si kweli wakati ni kweli.
But what is the point?
Point ni nini?
We humans have a nature of not wanting to be told the truth.
Sisi wanadamu hatupendi kuambiwa ukweli.
Jesus is telling these people the truth.
Yesu anawaambia hawa watu ukweli.
You are walking in darkness,
Mnatembea gizani
and I am the light of the world.
na mimi ndiye nuru ya ulimwengu.
Come to the light.
Njooni kwenye hii nuru.
Instead of coming to the light,
Badala waende kwenye ile nuru, wamkimbilie Kristo,
to Christ, they pick up stones to throw at him and kill him.
ndo kwanza wanaokota mawe waweze kumtupia Yesu.
And we are not very different from these people.
Na kwa kweli hatuko tofauti na hawa watu.
And may God help us to drop down our stones
Mungu atusaidie sana tushushe hizo mawe
and fall at the feet of Jesus
na tuanguke miguuni mwa Yesu Tutubu
in repentance and have his light shine upon our lives.
na turuhusu ile nuru yake iangaze kwenye maisha yetu.
Our stones may be our religious traditions.
Mawe tulionao mikononi inaweza ikawa dini tulioshikilia.
I have met people, upon witnessing to them to receive Christ, they would tell you something like, kwenye dini yetu sisi hatuokokagi.
Nimewahi kushuhudia watu wampokee Yesu and then they tell you, in our religion we do not become saved.
Then why are you not in that religion?
Sasa kwa nini hauko kwenye hiyo dini?
If you realize that there is no salvation in your religion, it's about time you quit that religion.
Sasa kama unatambua kwamba hakuna wokovu kwenye hiyo dini, si uiache.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Are you getting something here?
Unapokea kitu eh?
Jesus informs the crowd again that he is the light of the world.
Yesu anajulisha ule umati kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu.
And he tells them that whoever follows him will receive the light of life.
Na anawaambia yoyote atakayenifuata atapokea nuru ya uzima.
The light of life.
Nuru ya uzima.
That means if we consider the converse, there is the darkness of life
Ina maana tukienda kinyume kuna giza la uzima
that people have in their lives.
ambao watu wanayo kwenye maisha yao.
Jamani, kuna watu wanaishi gizani.
There are people who are living in the dark.
Think about witchcraft, for instance.
Fikiria uchawi kwa mfano.
What a total darkness.
Yaani ni giza totoro.
Which doesn't even want anything to do with normal development in life.
Wala hata hataki jambo lolote linalohusu maendeleo ya maisha.
Witches would kill somebody just because he has built a modern house.
Wachawi wanaweza kamuua mtu kwa sababu tu amejenga nyumba nzuri ya kisasa,
Or just because your son has gone to school.
au kwa sababu mtoto wako ameenda shule.
That is your only sin.
Hiyo ndo dhambi uliyoitenda.
They will come after you.
Watakufuatilia kwa sababu hiyo.
That is total darkness.
Hilo ni giza.
They may come after you just because economically you are making some progress. You've got some money.
Wanaweza kufuatilia kwa sababu tu kiuchumi unapiga hatua, una pesa.
It's almost like in every attempt for success, they want to pull you down to be at the miserable level with them.
Yaani ni kama katika hatua zako za mafanikio wanataka wakurudishe nyuma, ushuke chini uwe kama wao.
That is the darkness of life.
Hiyo ndio giza la maisha.
Jamani, haya mambo si mnayaona?
Do we see these things?
Some people may choose to hate you just because you are successful. Nothing else.
Kuna watu wanaweza kachagua kukuchukia kwa sababu tu umefanikiwa, hakuna kingine.
Or just because you have things in order in your life, you dress well, you have your education, people label you unaringa, unaringa. Hujawaambia chochote, hujawafanyia chochote, unaringa, unaringa.
Au kwa sababu tu umepangilia vizuri maisha yako, unavaa vizuri, they start saying unaringa, unaringa.
Au ni mimi tu naona haya mambo jamani? Siku akikwambia unaringa, mwambie ndio ninaringa. Kwani anakuhusu nini?
The day they tell you you feel yourself, tell them, yes, I feel myself. What is your problem?
Nenda nawe katafuta ya kwako uringe.
Go find your life and feel yourself too.
The darkness of life.
Giza la maisha.
In the offices, people would bring those vitunguris and drop at the doorway to your office just to scare you so you don't keep on putting on your efforts at work.
Ofisini wataleta vitu pale vya kichawi ili tu wakutishe uache kufanya kazi yako.
One day, a lady comes to my office gripped with intense fear.
Kuna siku moja mwanamke mmoja alikuja ofisini kwangu amejawa na hofu.
Pastor, please pray for me. Pray, please pray For me, Pastor.
Mchungaji, Mchungaji, niombee, niombee mchungaji.
Nikamwambia tuliza bodi, tuliza bodi.
I said, relax, relax.
What is the issue?
Shida ni nini?
Yesterday I went to work and I found some talisman on the doorstep to my office.
Jana nilienda kazini nikakutana na matunguli pale mlangoni.
Somebody is trying to bewitch me.
Kuna mtu ananichawia.
Do you know what I told her?
Unajua nilimwambiaje?
I asked her, are you a Christian?
Nikamuuliza, wewe ni Mkristo?
Yes, Pastor. Of course she was, because she was attending this church.
Ndiyo, kwa sababu ni mshirika wa kanisa hili.
But I wanted to hear it from her own lips. Are you a Christian?
Nitaka nisikie kwake, wewe ni Mkristo?
Yes, I am.
Ndiyo.
Are you born again?
Umeokoka, umezaliwa mara ya pili?
Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Washed in the blood of Jesus?
Umeoshwa kwa damu ya thamani ya Yesu?
Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Are you sure?
Una uhakika?
Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Are you filled with the Holy Spirit?
Umejazwa na Roho Mtakatifu?
Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Do you speak in tongues?
Unanena kwa lugha?
Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Then get out of my office.
Toka ofisini kwangu wewe.
Was I rude?
Je, nilikuwa mkali?
I told her, if I were you,
Nikamwambia mimi ningekuwa wewe,
I would pick up that hirizi
ningechukua hiyo hirizi
and walk to every office
na kwenda kwenye kila ofisi
issuing this warning.
nikitoa onyo kali.
Whoever is trying to do this,
Yoyote anayefanya jaribio,
I will multiply what you intended to beget me. I will multiply it 100 times
yani nitazidisha mara 100 kila ambacho nyinyi mnajaribu kufanya.
to make it worse 100 times more
Tena iwe mbaya zaidi mara 100 zaidi, alafu nitarudisha hayo mapigo kwako.
and turn it back to you. And then in front of their eyes, I will drop that charm down
Mbele ya macho yao nitaiweka chini hiyo hirizi na kuikanyaga chini ya miguu yangu.
and crush it under my feet. Hallelujah!
Hallelujah!
Because I am a son of the living God.
Kwa sababu ni mtoto wa Mungu aliye hai.
I carry the power of God.
Nimebeba nguvu ya Mungu.
You cannot intimidate me with your charms from witches.
Huwezi kunitishia na uchawi na hirizi.
So kwa kweli sijamuombea yule mama.
So I did not pray for that woman.
Nilimnyima maombi.
I did not pray for her.
Maana hakustahili.
She did not deserve prayer.
Na wewe hata siku moja usije ukaja ofisini mwangu kutafuta maombi ya namna hiyo.
Don't come and ask for those kind of prayers.
Sikuombei.
I won't pray.
I have more important things to pray about.
Nina mambo ya muhimu ya kuombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikumuonea yule mama jamani. Nilimuonea kweli?
Did I do her wrong?
Know yourself, know your position in Christ, know the authority and the power that you carry in the name of Jesus.
Jua nafasi yako, jua sehemu yako, jua mamlaka unayobeba ndani ya Yesu Kristo.
Pale Zuzu
At Zuzu there,
nina viwanja vyangu fulani pale.
I have shamba there, field,
Ngoja niwape story kidogo tu ujue wewe ni nani.
so that you know who you are.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You're not a normal person.
Lile shamba nilinunua kwa mganga wa kienyeji.
So I bought that shamba from a witchcraft doctor.
And while I was negotiating with this mganga, the people in the village warned me, please don't buy that land.
Na wakati tunafanya mazungumzo ya kununua ile ardhi, watu wakaniambia tafadhali usinunue pale.
And I asked them why.
Nikawauliza kwa nini?
Wakaniambia, several people have bought it.
Kasema watu kadhaa wamenunua pale.
And the moment they paid money to the mganga, they disappeared. They never came back.
And when they paid money, walipolipa hela kwa yule mchawi, hawakurudi tena.
So they warned me, the mganga atakupoteza.
So they say that witchcraft doctor will kill you.
Nikawaambia atapotea yeye.
I told them he is the one who will get lost.
Kwa nikaingia dili na mganga wa kienyeji,
So I negotiated with the witchcraft doctor
tena kwenye nyumba yake anakoweka vitunguri vyake vyote,
inside his home where he puts his witchcraft is.
nikanunua hiyo ardhi.
And I bought that land.
Tena siku tunakuja kuseal the deal,
Na the day ambao tunamaliza kuandika ule mkataba,
nilipitia pale kwenye duka la Mama Samai nikanunua mfuko wa unga wa kilo 25
I went and bought flour 25 kgs
and a 5 liter flour nini ile oil
na nikanunua mafuta ya kupikia lita 5 na and sugar,
na sukari, nikampelekea mganga wa kienyeji ale ashibe.
and I took it to the witchcraft doctor to eat and be satisfied.
Maana mimi ni mchungaji, sio dhalimu.
Because I'm a pastor, I do not rob people.
Nikamlipa hela yake na mashahidi walikuwepo.
I paid the money and the witnesses were there.
Haujapita mwaka,
It was not long after a year,
the mganga died.
yule mganga akafa.
I'm serious.
Kweli kabisa.
Akamrithisha uganga kijana wake wa kiume wa kwanza.
So the witchcraft inherited the witchcraft to his son.
Siku moja nikaenda kutembelea shamba langu.
So one day I was going to visit my shamba.
Nikakuta ngozi ya ng'ombe imewekwa katikati ya shamba, imekaa kiaina aina. Najiuliza, hii ngozi imetoka wapi?
I found the skin of a cow weirdly placed on the shamba. And I asked myself, where does this come from?
Jirani mmoja akajitokeza,
One neighbor came and told me,
akaninong'oneza.
whispered to me.
Of course sasa wameshajua mimi ni mchungaji.
They know I'm a pastor.
Pastor, don't touch that skin.
Mchungaji, usiguse hiyo ngozi.
That is what they use to cause people to disappear mysteriously.
Hicho ndicho ambacho anatumia inafanya watu wanapotea kimaajabu ajabu.
Nikasema, aha, I am so glad you have given me this secret.
I said, aha. Asante sana kuniambia siri hii.
Because I wanted to know the source and deal with the source.
Maana nilitaka nijue chanzo ili nishughulikie chanzo.
Nimalize matatizo kabisa.
So that I finish the problem.
Nikachukua ile ngozi.
I took the skin.
Wanakijiji wote wakatoka wananitazama, wanasema, is this guy crazy?
All the people in the village came wanasema, hivi huyu mtu amechanganyikiwa.
Yes, with your Jesus, sometimes you have to be crazy.
Ndiyo, na Yesu wako kuna wakati unakuwa kama umechanganyikiwa.
Kanyanyua ngozi nikaiweka kichwani.
I took the skin, put it on my head.
Naelekea nyumbani kwa mchawi huyu sasa aliyerithi uchawi.
Now I'm going to the witch who was inherited from the parents.
Nikamkuta nyumbani kwake.
I found him at home.
Nikamwambia, wewe,
I said, you,
nimeambiwa wewe ndio umeweka hii ngozi pale shambani kwangu.
I'm told you put the skin on my shamba.
Whatever you are trying to achieve,
Chochote unachojaribu kufanya, ninakuonya.
I'm warning you. Mimi sichezewagi.
Nobody plays or messes with me.
Utakufa.
You will die.
Don't ever try this.
Usirudie tena.
Nikarudi na hiyo ngozi pale pale ilipokuwa kwenye shambani kwangu.
So I went back with the skin where it was in my shamba.
Nikaiweka.
I put it there.
Nikaokota kuni kavu.
I took the wood, put it there on top.
Nikaweka juu yake. Nikaazima moto kwa jirani.
I asked for fire.
Nikawasha.
I put it on.
Kijiji kizima kinashuhudia ngozi inawaka.
The whole village is watching that scene.
Nikamhamisha mdogo wangu alikuwa Moshi.
I took my brother who was in Moshi.
Nikamkatia kipande cha ardhi pale.
I gave him a piece of land.
Majirani wakaja.
Neighbors came.
Walipoanza tunachimba msingi, wakamwambia hutakaa umalize hiyo nyumba.
When they saw us building the foundation, they told them, you'll never finish that house.
Hutakaa uishi hapo.
You will never live there.
Akawaambia, maana sasa na yeye ana ride behind his brother's faith.
Sasa kwa sababu yuko nyuma ya imani ya kaka yake.
Na mdogo wangu vile anajua kujitutumua kweli.
And my young brother knows how to show himself strong.
Kaambia mtaona.
He said, you will see.
Tunajenga na tunaishi hapo.
We will build and live here.
Na leo kweli wanaishi hapo.
And they are living there.
Sasa unajua wanasemaje?
You know what they are saying?
Hawa ni wachawi.
These people are witches.
Kaeni mbali nao.
Stay away from them.
Tuna uchawi wa Jesus.
We have the witchcraft of Jesus.
Hallelujah!
Hallelujah!
Hiyo inaitwa power encounter.
Hiyo inaitwa kukutana na nguvu.
Hivyo vimazingira vya fujo fujo vya namna hiyo, furahia kwa sababu it's a good opportunity for your God to show his power.
Those kind of environments are good because they show the power of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Tell your neighbor, Jesus is the light of the world.
Hakuna giza lolote litakukaribia.
Nor darkness will come near you.
When we look at other scriptures in the Old Testament concerning God and light,
Tunapotazama maandiko mengine katika Agano la Kale kuhusu Mungu na nuru,
we get to realize that when Jesus says, I am the light of the world, in essence, he is saying, I am God.
anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, ni kwamba anasema mimi ni Mungu.
Look, for instance, at Psalm 27, verse 1.
Angalia kwa mfano Zaburi 27 mstari wa kwanza.
The Bible says, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear?
Bwana ni nuru yangu na ngome yangu, nitamwogopa nani?
So God is light.
Mungu ni nuru.
And because he is light,
Na kwa sababu yeye ni nuru,
he is our salvation.
yeye ni wokovu wetu.
Because part of the deal involved in salvation is to expel the darkness from our lives.
Maana moja ya jambo ambalo wokovu unafanya inaondoa giza kwenye maisha yetu.
So now, because God is my light,
Sasa kwa sababu Mungu ni nuru yangu, nitamhofu nani?
whom shall I fear? The answer is nobody.
Tunasema hakuna mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Nobody.
Hakuna yoyote.
When I was selected to go to secondary school after finishing primary school from my village,
Nilipochaguliwa kwenda shule ya sekondari baada ya kuhitimu shule ya msingi kijijini,
remember I met Jesus at the age of 10.
kumbuka nilikutana na Yesu nikiwa na miaka 10.
So my craziness begins from way, way, way back.
Kwa huu kicha wangu kidogo unaanza nyuma huko.
I was warned because people don't like the light of education.
Nilionywa kwa sababu watu hawapendi nuru ya elimu,
And now that I have passed the standard 7 exam, I was going to secondary school.
na kwa sababu nimefaulu sasa ninaenda sekondari.
I was warned, be careful, people will bewitch you.
Walinionya kuwa makini, watakufanyia uchawi.
If you go to someone's house, they give you food or water, don't eat, don't drink.
Ukienda kwenye nyumba ya mtu akikupa maji, chakula, usile, usinywe.
And remember, I told you I come from a large boma. My father had married 5 wives.
Na unakumbuka nilikwambia nimetoka kwenye boma kubwa, baba yangu alikuwa na wake watano.
You know what I did in my craziness?
Unajua nilifanya nini katika kuchanganya kwangu?
I went through the entire boma shouting, I'm going to secondary school. Whoever can bewitch me, let them try.
Nilipita kwenye boma nikitangaza naenda sekondari, anayetaka kunifanyia uchawi ajaribu.
And you know, they never succeeded.
Na hawakufanikiwa.
And I have evidence of some who tried.
Na nina ushahidi ya watu ambao walijaribu.
Jamani, ninachokuambia ni nini? Ukiwa na Yesu, wewe sio wa kawaida.
I'm telling you, when you have Jesus, you are extraordinary.
Na anza kuishi kama mtu ambaye si wa kawaida.
Start living as an extraordinary person.
Enjoy the privilege you have in your relationship with Jesus.
Furahia yale vibali ulionayo katika mahusiano yako na Yesu.
Pale ambapo mazingira korofi yanajitokeza, put to action what you have in Jesus.
Mambo unapokutana na mazingira korofi, weka katika kazi imani ulionayo kwa Yesu.
One of my pastors way back while I was in the US, Pastor Sam Farina,
Mmoja wa wachungaji tukiwa Marekani, mchungaji Sam Farina, alisema hivi:
he used to say this: welcome your problems as agents sent to your life to work the purposes of God in your life.
karibisha matatizo kama mawakala wa kuweza waliotumwa na Mungu kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Waliotumwa na Mungu kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako. Hivi unaiona hiyo?
Do you see that?
That's a total shift of mindset.
Hapo yani umebadilishwa kabisa mtazamo.
Every problem that you face,
Kila tatizo unalokutana nalo,
don't go like this, Mama, nimekwisha.
usiende hivi, oh my mom, finished.
Welcome the problem.
Karibisha tatizo.
Hello, problem.
Mwambie habari tatizo, karibu kwenye maisha yangu.
Welcome to my life. I know you are an agent of God sent to me to reveal the workings and the purposes of God in my life.
Najua wewe ni wakala wa Mungu, umetumwa kwangu ili dhihirishe kazi na namna Mungu anafanya kwenye maisha yangu.
So I command you in the name of Jesus,
Na kuamuru kwa jina la Yesu,
complete that divine purpose you have in my life.
malizie hiyo kusudi ulilonalo kwenye maisha yangu.
And once you are done, sepa, achana na mimi.
Ukimaliza, leave and leave me alone.
Huo ni mtazamo chanya.
That's a positive perspective.
Maana yake, in every challenge that you face in your life, in every problem, see the opportunity for God to do something for you.
Kwenye kila tatizo ona fursa ya Mungu kufanya kitu kwa ajili yako.
Sasa wengine mkipata tu katatizo kidogo mmeshika vichwa kana kwamba you have come to the end of the world.
Sasa some of you, when you get problems, you hold your head kama vile ni mwisho wa ulimwengu.
Matatizo yapo kututunishia misuli yetu ya imani.
Problems are there to enlarge our muscles of faith.
Acheni kulialia kama watoto wadogo, watoto yatima. Nyinyi sio watoto wa yatima, ninyi ni watoto wa Baba wa mbinguni.
Stop crying like babies who have orphans. You are children of God.
Alafu naye Yesu ambaye ni nuru.
And then you have Jesus, who is the light.
Kila giza linalokujia akimulika, you have your way.
Every darkness that comes, when he lights up, it goes.
Hallelujah.
Amen.
So Jesus was clearly indicating that he was God in the flesh
Yesu alikuwa anaweka wazi kwamba yeye ni Mungu katika mwili
when he said that he was the light of the world.
aliposema yeye ni nuru ya ulimwengu.
And it is important to note that Jesus does not merely say that he is the light of Israel.
Na tuone kwamba hapa Yesu aseme kwamba yeye ni nuru ya Israel.
He says, I am the light of the world.
Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Meaning he did not come to bring redemption only to the Jews,
Akimaanisha kwamba hakuleta tu wokovu kwa ajili ya Wayahudi,
but to everyone, Jew or Gentile, who would believe in him and follow him.
lakini alileta ukombozi kwa Wayahudi na wa mataifa, yoyote atakayemwamini na kumfuata.
Remember earlier we learned Jesus said, I am the great I am.
Kumbuka tulijifunza Yesu alisema mimi niko ambaye niko, Mungu katika mwili.
God in the flesh. And he tells people in 8:24,
Na anaambia watu katika sura ya 8 mstari wa 24,
therefore I said to you that you will die in your sins. For if you do not believe that I am he, you will die in your sins.
anawaambia mtakufa katika
8.
dhambi zenu kama hamtaamini kwamba mimi ndiye nuru.
We have that word mimi ndiye. It's going back to the I am,
Hilo neno mimi ndiye inarudisha katika ile neno la niko ambaye niko.
which connects Jesus. I mean, Jesus is claiming identity in the same name that belongs to God, the I am who I am.
Yesu anachukua ule utambulisho ambao ni wa Mungu wa kusema niko ambaye niko.
So in essence, Jesus is saying, if you do not believe that I am God and I have the power to forgive sin, you will die in your sins.
Hivyo Yesu anasema kama uamini kwamba mimi ni Mungu na nina uwezo wa kuondoa dhambi, utakufa kwenye dhambi zako.
He's using the same Greek word we learned earlier, ego eimi,
Anatumia neno la Kiyunani ego eimi ambayo tulijifunza awali,
meaning I am, I am he, it's I,
ambayo inasema mimi niko,
which simply means God.
ambayo inamaanisha Mungu.
So we say light is connected with God.
Hivyo nuru imeunganishwa na Mungu.
In Psalm 27 verse 1 that we read,
Ukisoma kwenye ile Zaburi 27 mstari wa kwanza ambao tumesoma,
the psalmist says, the Lord is my light and my salvation.
inasema Bwana ni nuru na wokovu wangu.
So God is light.
Bwana ni nuru.
And Jesus is saying, I am the light.
Na Yesu anasema mimi ndimi nuru.
Basically, he's saying, I am God.
Anasema mimi ni Mungu.
Now, specifically in verse 24, he is telling them that if you do not believe that I am he, I am.
Ule mstari wa 24 anasema msipoamini kwamba mimi ndimi,
In other words, if you do not believe that I am God,
ina maana anasema usipoamini kwamba mimi ni Mungu,
and being God, I have the power to forgive sins.
na mimi kuwa Mungu ina maana na nguvu ya kusamehe dhambi.
If you do not believe that, you will die in your sins.
Usipoamini hayo utakufa dhambini.
So Jesus is underlying his deity, his identity with God.
Hivyo Yesu anapigia mstari uungu wake na Mungu.
The things that I said, those who are against the Christian faith attack.
Yale ambayo ninasema, wale ambao wako kinyume na imani ya Kikristo wanashambulia.
Ni muhimu sana ujue kwamba Yesu wako uliyemwamini ni Mungu na ana nguvu na uweza wa kiungu.
It's very important you understand that the Jesus you believe, he is God and he has the power of God.
So that when you come before him in prayer, when you need his help, you are not just coming to a mere prophet. You are coming before God.
Ili unapokuja mbele zake kuomba, hauendi tu kwa mtu wa kawaida, unaenda mbele za Mungu mwenye uweza wote.
Later we would come to look at John 14:6, where he says, I am the life, the truth, and what? Mimi ndimi kweli, njia na uzima. Yes, I was looking for njia.
Alikuwa anasema mimi ni njia, kweli na uzima.
And he says, no one will come to the Father except through me, because I am the njia to the Father.
Hakuna yeyote atakayeenda kwa Baba bila kupita kwangu, kwa sababu mimi ndiye njia kwa Baba.
Ay. Now you have Jesus. He is your Lord.
Sasa unaye Yesu, ni Bwana wako, Mwokozi wako,
He is your Savior. And he is the way to the Father. That means you have access to the throne room of God at any given time.
na ina maana ni njia, ni kweli, ina maana unaweza kwenda moja kwa moja kwa Mungu wakati wowote.
Ndio maana nakwambia wewe sio wa kawaida.
You are not a normal person.
Mimi kuna changamoto moja iliwahi kutupataga sana mimi na mke wangu, tukajaribu kila linalowezekana kibinadamu tukashindwa.
There was a time we had a challenge, me and my wife, we tried all the means possible.
Nakumbuka siku ile nilikuja kanisani, kulikuwa na spika kama hii hii.
I remember I came to church and there was a speaker here.
Nikalielezea kanisa shida yetu.
I told the church of our challenge
Tulikuwa Amerika wakati ule.
when we were in the US.
Na kila tulilojaribu limeshindikana.
And all that we tried but was not working,
Nikafanya hivi.
I did this.
Now from this point onward,
Na kuanzia sasa,
I am going to sit and relax
nitaketi na kutulia,
and watch and see what my God is going to do.
alafu nitazame nione kile ambacho Mungu wangu atanitendea.
I have come to the limit of me,
Nimeshafika kikomo mimi kama mwanadamu, lakini najua mimi ni mtoto wake.
but I know I am his child. He will definitely not let us drown in this problem.
Hata tuache tuishie kwenye hili tatizo, atafanya jambo.
He will do something. I don't know what.
Sijui nini, sijui lini, sijui kwa namna gani.
I don't know when. I don't know how. The only thing I know, he will do it.
Kinachokijua atatenda,
And I am going to watch and see.
na nitatazama na kuona.
Now that is faith.
Sasa hiyo ni imani,
Now that is conviction.
hiyo ni ushawishi wa ndani kabisa ambao unao kwa habari ya Mungu wako.
The conviction you have about your God. Na kwa kweli alifanya.
And truthfully, he did.
Unajua ilikuwa ni issue ambayo Wamarekani wangetuzoa mzabwe mzabwe na kuturudisha nyumbani.
It was an issue that they would take us and bring us back home.
Na halikuwa tatizo letu hasa. It was kile kitu wazungu wanaitaga a technicality, yani kosa la kiufundi.
It was not our problem, it was a technicality.
Lakini liliweka matatani na idara ya uhamiaji ya Marekani.
And it put us in trouble with the department.
So by this time we had received a letter inayotupa ultimatum, baada ya siku kadhaa muwe muondoka.
Kwa tulipokea barua ambayo ilitupa maagizo kwamba baada ya siku kadhaa tunatakiwa tuondoke.
Tukasema haondoki mtu hapa
We said nobody is going nowhere
mpaka tumemaliza lengo lililotuleta, maana yake tumalize elimu tuliyoijia hapa,
until we finish the purpose of coming here, which was studying.
so that we may come back to our people in Tanzania and serve them with that education.
Ili turudi Tanzania na tuhudumie watu wetu na hiyo elimu.
Pamoja na utisho wa mamlaka yale, Bwana aliingilia kati, tukamaliza elimu zetu, tukarudi kwa heshima, na leo tunawatumikia kwa sababu tulimjua Mungu wetu.
Together with all the threatening that was happening, God came through. We finished our education. We came back with honor. And today we are serving you. Because we knew our God.
Tukakataa shetani kukatiza mpango na kusudi la Mungu kwa maisha yetu.
We refuse to allow the enemy to come in.
Ninatamani katika jina la Yesu nikuwekee ndani yako hasira fulani takatifu
I pray in the name of Jesus. Let me put a holy anger inside you Of refusing to be bullied by the enemy.
ya kukataa kuonewa shetani, kwa kutambua nafasi ulionayo kama mwana wa Mungu na jinsi ambavyo unaye Yesu ambaye ni yote katika yote.
By knowing the position you have as a child of God. And that you have Jesus who is your all in all. And
Kama kuna kitu ninatamani uondoke nacho leo ni hasira ya kimungu.
if there is something I want you to live with, is the holy anger of Christ.
I know there is a dark area in your life right now.
Najua kuna eneo lina giza kwenye maisha yako.
I want you to leave this place this morning
Nataka uondoke asubuhi ya leo mahali hapa
knowing that in your heart you are carrying Jesus, who is the light of the world.
ukijua moyoni umembeba Yesu, nuru ya ulimwengu,
Hallelujah! And bring that light in that dark situation in your life and expel the darkness.
na uilete hiyo nuru kwenye giza na iondoe hiyo giza,
And let your Christ shine to the glory of God.
na Yesu wako ang'are kwa utukufu wa Bwana.
Mimi ni muumini wa hasira takatifu.
I am a believer of a holy anger.
Na ndio maana huwa ninashukuru sana kwamba Yesu aliponiokoa hajafuta umasai wangu.
And I'm so glad when Jesus saved me, he did not wipe away my Masai.
Kwa sababu nimegundua mara nyingi nikichanganya hasira takatifu na umasai wangu kuna vitu vinatokea.
Because I've seen if I mix my Masai and the holy anger, some wonderful things happen.
Na ninatamani ningeweza kufungua mioyo yenu niwamiminie hiyo hasira takatifu.
And I would want to open your hearts and pour that into your hearts.
Kuna watu mnaonewa kwenye mazingira haya na yale kwa sababu tu hujajijua wewe ni nani na una nguvu gani.
There are some people who are being offended in different areas because you don't know who you are and the power you carry.
Kuna mahali fulani niliwahi kufanyiwa figisu figisu na manager niliyekuwa chini yake kwenye ile kazi.
There was a place at work, I had a manager who was being offensive, was offending me.
I walked to his office.
Nikaenda ofisini kwake.
Alafu namshukuru Mungu amenipa kamwili kadogodogo tu ili vitu vinavyotokea visionekane ni nguvu yangu, ni nguvu yake niliyobeba.
And I thank God for giving me a small body so that when things happen, people know it's God's power, not mine.
Nikamwambia tu ile manager, stop messing with me.
Nikamwambia yule meneja, acha kunivuruga.
Because if you continue doing what you are doing,
Maana ukiendelea kufanya unachokifanya,
I will remove you from this work.
nitakuondoa kazini.
Yaani yeye yuko juu yangu.
He's above me, remember?
Alafu mimi namwambia asiponiacha nitamuondoa kwenye hiyo kazi.
And I'm telling him, if you don't leave me, I will remove you from that position.
Alafu nikafunga mlango nikaondoka.
I closed the door and left.
Na nilimaanisha kweli.
And I meant it.
Nguvu yangu iko hapa magotini.
My power is here, in on my knees.
Na ningemuondoa kweli.
And I could have removed him seriously.
Lakini alipata akili.
But he came to his senses.
Kuanzia siku hiyo akaniacha, hajanigusa tena.
From that day, he stopped messing with me.
Sometimes you have to do that.
Kuna wakati unabidi ufanye hivyo.
Halafu unamwacha mtu anajiuliza, who is this guy?
And then someone anabaki anauliza, huyu ni nani?
Na hapo hapo ndipo anapochanganywaga na Roho Mtakatifu, maana hajui ni wewe ni nani.
And the Holy Spirit confuses him. Doesn't know who it is.
Lakini wewe unajua ni mtoto wa Mungu.
But you know you are a child of God.
You have heaven's backup.
Mbingu imekushika.
Jeshi la malaika wako nyuma yako.
The angels are behind you.
Yesu wako yuko ndani yako.
Jesus is inside of you.
Mungu wako anasema wewe, you are the apple of his eye.
Yeye anasema wewe ni mboni ya jicho lake.
Nobody ever allows his eye to be poked by someone.
Hakuna mtu anaruhusu mtu ashambulie jicho lake.
Know your identity
Jua utambulisho wako.
and live like you are.
Ishi hivyo.
You have Jesus.
Una Yesu.
Nilishawapa story hii kitu leo msingejenga hapa kama sio nimegagambana na Mungu wangu. Kuna mtu aliniambia hako kanisa kanatakiwa kaondoke hapo, magorofa yapande hapo. Mjinga kabisa. Nani alimwambia Mungu wetu hana uwezo wa kupandisha magorofa?
I'm telling you, if it is not Jesus has enabled us to build this church.
Kwani hii leo ni nini? Hiki ni kibanda, sio gorofa hili.
Amen.
Na kama bado unaishi usikie, usituletee ujinga.
And if you're living, hear me.
Allah.
Mwambie jirani yako mambo ya Ole, mwachie Ole mwenyewe.
Tell your neighbor, Ole stuff, leave them to Ole.
Jesus foretells his crucifixion when he talks about lifting up the Son of Man.
Yesu anaongelea kusulubiwa kwake anaposema mwana wa Mungu atainuliwa.
In verses 28 and 29,
Ule mstari wa 28 na 29.
he says, so Jesus said to them, when you have lifted up the Son of Man, then you will know that I am he. Anarudia hilo hilo jina lake la identity kama Mungu. And that I do nothing of my own authority, but speaking just as the Father taught me. And he who sent me is with me. He has not left me alone, for I always do the things that are pleasing to him.
Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adam, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo.
And he was also foretelling his being seated at the right hand of God the Father.
Na alikuwa tayari anazungumza kwa habari yake ya kuketi mkono wa kuume wa Baba,
And that when he is exalted and glorified,
na kwamba akiinuliwa na kutukuzwa,
then the Jews who were rejecting him will know that he is the great I am.
wale Wayahudi waliokuwa na mkataa watajua yeye ndiye mkuu.
Hallelujah.
Amen.
And I want you to consider this fact.
Nataka uzingatie jambo hili muhimu.
Jesus claims that he is the great I am,
Yesu anadai yeye niko ambaye niko, Mungu katika mwili,
God in human flesh. But at the same time, he is ready to obey the will of his heavenly Father,
lakini pia yuko tayari kutii mapenzi ya Mungu
even to the point of death on the cross.
hata mpaka kufika kwenye kifo msalabani.
And Christ's obedience is completely different from the rebellion and disobedience of the religious leaders and most of the Jews that were in that crowd.
Utii wa Kristo iko tofauti kabisa na uasi wa Yahudi na ule umati ambao alikuwa anazungumza nao.
I am the light of the world.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
And this light of the world
na nuru hii ya ulimwengu
has come to tabernacle among us.
imekuja kuishi katikati yetu.
We are now his dwelling place.
Sisi ndiyo hekalu lake, makao yake,
Now, if he lives in us by way of the Holy Spirit.
na anaishi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Now, I want you to understand this.
Naomba uelewe hiki.
If he is the light of the world,
Kama yeye ni nuru ya ulimwengu,
and you know one characteristic of light is to expel darkness,
na unajua tabia moja ya nuru ni kufukuza giza,
and if we are his dwelling place,
na sisi kama ni makao yake,
that now the light of the world is dwelling within us,
na nuru ya ulimwengu inaishi ndani yetu,
that means we are carrying light.
ina maana tumebeba nuru.
So everywhere we come to where there is darkness, the darkness must run away.
Kila sehemu tunapoenda penye giza, giza lazima likimbie, kwa sababu tumebeba nuru, nuru ya ulimwengu.
Because we are carrying the light. The light of the world. Hallelujah. And I want to conclude with this one observation.
Haleluya. Nataka nihitimishe na jambo hili moja.
In John chapter 3 verse 19,
Ukisoma Yohana 3:19,
we are told that judgment is already upon those who reject the light.
tunaambiwa hukumu tayari ipo kwa wale ambao wamekataa nuru.
Jesus Christ, whom the Bible calls the light of men.
Yesu ambaye Biblia inasema ni nuru ya mwanadamu,
Verse 19 says, and this is the condemnation, that the light has come into the world, and men loved darkness rather than the light, because their deeds were evil.
inasema walipenda giza kuliko nuru, maana matendo yao yalikuwa maovu.
So friends,
Hivyo marafiki zangu,
everyone at the sound of my voice this morning,
Kila mmoja ambaye anasikia sauti yangu asubuhi ya leo,
either present here or following us on social media platforms,
ukiwa uko hapa unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii,
here is my counsel to you this morning.
hichi ndicho ambacho nasema kwako asubuhi ya leo.
Do not let judgment fall upon you by loving the darkness of sin and rejecting the light of the world, who is Christ Jesus.
Usiruhusu hukumu iwe juu yako kwa kukataa nuru ya ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo.
He is the Savior,
Yeye ni Mwokozi,
the Lamb of God who takes away the sins of the world.
kondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu.
Believe in Jesus Christ today that you may receive the forgiveness of your sins
Mwamini Yesu Kristo leo ili upokee msamaha wa dhambi zako
and that you may be saved,
na ili uweze kuokolewa.
meaning being translated from darkness into his marvelous light.
Uhamishwe kutoka gizani uingie nuruni.
Friends, Jesus is the light of the world,
Marafiki zangu, Yesu ni nuru ya ulimwengu
and we carry that light.
na tunabeba nuru hiyo.
Let us let it shine on
Nuru hiyo na iangaze
every single day of our lives
kila siku za maisha yetu,
and expel every form of darkness
na tuondoe kila aina ya giza ambayo iko katikati yetu
around us and in the lives of the people whom we daily interact with.
na kwenye maisha ya watu ambao tunahusiana nao.
You are a beloved child of God.
Wewe ni mtoto pendwa wa Mungu.
You can make a difference where you are, where God has placed you,
Unaweza ukaleta tofauti sehemu ambayo Mungu amekuweka,
because you are not alone.
kwa sababu hauko peke yako.
In the face of opposition,
Unapokutana na mambo magumu,
God is there to vindicate you, to fight for you, to give you victory.
Mungu yupo kukupambania na kukupa ushindi
In all your undertakings in life,
katika mishe zako zote za maisha.
however huge and colossal they might be,
Ikionekana kubwa kiasi gani,
you have the power of God to give you breakthrough.
unaye nguvu ya Mungu kukupa mpenyo.
Don't shrink back from attempting big things in your life,
Usirudi nyuma na ukaogopa kujaribu kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako.
because you don't do it by your own strength, but by the power of God.
Haufanyi kwa nguvu zako, unafanya kwa nguvu ya Mungu.
I can do all things through him, Christ Jesus, who strengthens me.
Nayaweza mambo yote katika Kristo aniwezeshaye, anitiaye nguvu.
Philippians 4:13.
Wafilipi 4:13.
You have Jesus with you,
Unaye Yesu,
the light of the world.
nuru ya ulimwengu,
God in the flesh.
Mungu katika mwili,
God living in you.
Mungu anayeishi ndani yako.
The Lord is my light and my salvation.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu,
Whom shall I fear?
nitamhofu nani?
Fear has no room in us
Hofu haina nafasi ndani yetu,
because we are never alone.
kwa sababu hatuko peke yetu.
God is always on our side.
Mungu yuko upande wetu daima.
And if God be for us, scripture says, who can be against us?
Na maandiko yanasema yeye akiwa upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu sisi?
Absolutely nobody.
Hayupo yoyote, hayupo chochote, kipo chochote kwake yeye.
Absolutely nothing. In him, we are more than conquerors.
Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let all the conquerors stand on their feet this morning.
Na washindi wasimame asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Natamani vijana wangu mngeweza kuimba wimbo fulani unasema, na wanyonge waseme tuna nguvu.
There's a song, it says, let the weak say I am strong.
Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Sio yale umefanya wewe, yale amefanya yeye.
Not the things you have done, but what he has done.
Can we sing that song? All right, let's go. Let's join and sing just for a minute or two.
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given us Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us.
It says,
Nasema
let the weak say, I am strong.
walio wadhaifu waseme wana nguvu.
That means there are moments you will truly feel weak.
Hivyo inamaanisha zipo nyakati utajisikia dhaifu,
But knowing what Jesus has done for you on the cross,
lakini ukijua kile ambacho Yesu amekutendea msalabani,
you garner your courage.
unapata nguvu, unachukua nguvu.
Take on strength. It says, let the poor say, I am rich.
Inasema na maskini waseme ni tajiri.
That means there are moments, or rather there are some among us who are poor.
Hivyo kuna wakati au wapo watu katikati yetu wanaopitia umaskini,
But you don't have to settle for that condition of poverty.
lakini hutakiwi kubaki kwenye hali ya umaskini.
Reject it.
Ikatae,
Knowing that given what Jesus has done for you,
ukijua kile ambacho Yesu amekutendea,
you have the potential to be rich.
una uwezo wa kuwa tajiri.
Let the weak say, I am strong.
Na walio wanyonge waseme wana nguvu,
Let the poor say, I am rich.
na maskini waseme ni tajiri.
Not because of what they have done for themselves,
Sio kwa sababu ya yale ambayo wamejitendea,
but because of what Christ Jesus has done for us.
lakini kwa yale ambayo Yesu Kristo ametutendea.
With every eye closed,
Kila mmoja afunge macho yake.
I want to pray for someone
Nataka nimwombee mtu
who for some reason or the other
ambao kwa sababu fulani
feel weak this morning.
unajisikia mdhaifu asubuhi ya leo.
I want to declare the power and the strength of your God over that situation in your life.
Nataka nitamke nguvu ya Mungu kwenye hiyo hali unayoipitia.
It says, behold, I am the Lord God of all flesh.
Anasema, tazama mimi ni Mungu wa kila mwenye mwili.
Is there anything that is too difficult for me?
Je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza?
The answer is absolutely nothing.
Jibu ni hakuna.
Hiyo hali inayokuface inaonekana tu ngumu kwako,
The situation you're facing looks hard to you,
lakini kwa Mungu it is nothing.
but to God, sio kitu.
Ikaribishe hiyo hali kama fursa ya wewe kumwona Mungu wako
See that situation as an opportunity to see your God,
akifanya yale ambayo huwezi kujifanyia.
to do the things that you cannot do for yourself.
Kama uko katika hali ya uhitaji wa namna hiyo, hebu kimbia kwenye madhabahu ya Bwana,
If you're in that state of need, please come forward.
tukaliitie jina la Bwana.
Let us call on the name of the Lord.
Karibu Roho Mtakatifu.
Welcome, Holy Spirit.
Mbele za Mungu mtakatifu sana.
We are before a holy God.
And I sense the presence of His Holy Spirit here.
Na ninahisi uwepo wa Roho wake Mtakatifu.
The anointing of God that breaks yokes.
Upako wa Mungu unaovunja nira.
And this yoke of weakness
Na nira hii ya udhaifu
that envelopes your life right now,
ambayo imezingira maisha yako sasa,
I have a conviction that in the name of Jesus, it's going to be broken off.
nina ushawishi na uhakika kwamba itatoka kwa jina la Yesu.
And this morning, I just feel like speaking to that situation.
Na asubuhi ya leo najisikia tu kusema kwenye hiyo hali.
Hebu naomba total silence.
Naomba ukimya.
Wewe hali
You situation
unayemsababishia huyu mwana wa Mungu
that you're causing to this child of God,
hali ya udhaifu
the state of weakness
na kuvunjika moyo,
and brokenness,
nataka nikujulishe kwa mamlaka ya jina la Yesu,
I want to let you know with the authority of Jesus Christ,
huyu ni mwana wa Mungu.
this is a child of God.
Huna mamlaka yoyote juu ya maisha yake.
You have no authority over his life.
Huna haki yoyote ya kuwa kwenye maisha yake.
You have no right to be in their life.
So now, in the authority of the name of Jesus,
Hivyo sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ninavunja nguvu yako.
I break your power. I break your grip.
Ninavunja nguvu yako.
Loose now that which you have hold.
Achia sasa kile ulichoshikilia.
Live now in the authority of the name of Jesus.
Achia sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Achia mawazo yake.
Leave their thoughts.
Achia hisia zake.
Leave their emotions.
Achia mtazamo wake.
Leave their perspective.
Achia moyo wake.
Leave their hearts.
Spirit of fear, I rebuke you in the name of Jesus.
Roho ya uoga, ninakukataa katika jina la Yesu.
Spirit of doubt, I rebuke you in the name of Jesus.
Roho ya kuhofu, ninakukataa kwa jina la Yesu.
I release the spirit of boldness.
Ninaachilia roho ya ujasiri.
Naachilia roho ya kufanywa mwana.
The spirit of being a child.
Huyu ni mwana wa Mungu.
This is a child of God.
Mwache katika jina la Yesu.
Leave her in the name of Jesus.
Kusanya virago vyako.
Pack your bag and leave in the name of Jesus.
Ondoka katika jina la Yesu. If you have come in the form of sickness, I command you now in the authority of the name of Jesus, leave this body.
Kama umekuja kwa njia ya magonjwa, na kuamuru sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, achia mwili huo in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kama umekuja in the form of maonevu ya namna yoyote, navunja nguvu ya maonevu yako katika jina la Yesu.
If you came in the form of oppression, I rebuke that spirit in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Naweka utetezi wa Mungu juu ya maisha ya mwana wa Mungu huyu katika jina la Yesu.
I put the favor of God over your life of the child. In the name of Jesus.
Naweka ulinzi kwenye mawazo yake katika jina la Yesu.
I put protection in their mind. In the name of Jesus.
Achia hisia zake.
Let go of their emotions.
Ninamfungua, ninamweka huru kwenye eneo la hisia zake, kwenye eneo la mtazamo wake katika jina la Yesu.
I put them free. I set them free in their emotions, in their perspective. In the name of Jesus.
Nafungulia imani yake.
I let go of their faith.
Atachukua hatua ya imani.
Let them take a step of faith.
Atakushinda wewe shetani, atakushinda wewe hali.
They will conquer you, devil. They will conquer your situation.
In the name of Jesus. Pokea neema ya Mungu, mwana wa Mungu.
Katika jina la Yesu. Receive the grace. Child of God.
Pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa, pokea kutetewa na Mungu, pokea kufanyiwa na Mungu, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Receive that. Receive that. Receive that. Receive it done by God. Receive victory in the name of Jesus.
Piga hatua, songa mbele zaidi, fanikiwa zaidi, shinda zaidi, shamiri zaidi, inuka zaidi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Take a step. Move forward. Prosper. Conquer. Flourish. Stand up. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mungu wako anaishi.
Your God lives.
Rama koti salaba. Rikabola titaralaba. Wewe hujashindwa.
You are not defeated.
You are not a failure.
Wewe hujashindwa.
Hujashindwa.
You're not a failure.
Wewe ni mshindi katika Kristo Yesu.
You are a conqueror in Jesus. You do not lack.
Hujapungukiwa. Unayo yote unayohitaji kwa jina la Yesu.
You have all that you need. In the name of Jesus.
Maana pale msalabani Yesu alitangaza, imekwisha, imekwisha.
But the Calvary, Jesus declared, it is finished. It is finished.
Taabu yako ilikwisha, deni lako lilikwisha, maumivu yako yalikwisha, Hofu yako ilikwisha.
Your trouble is finished. Your debt is finished. Your pain is Finished. Your fear is finished.
Mashaka yako yalikwisha.
Your doubt is finished.
Imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
It is finished.
In the name of Jesus.
It is finished.
Receive your victory.
Pokea ushindi.
Receive your victory.
Pokea ushindi.
Receive your victory.
Pokea ushindi wako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your peace and tranquility of mind and heart.
Pokea amani ya akili na moyo wako.
Receive favor.
Pokea kibali.
The favor of God.
Kibali cha Mungu.
Those who will try to reject you,
Wale ambao watajaribu kukukataa hawana option yoyote ila kukukubali.
they have no option but to accept you, to receive and embrace you by the command of God.
Wakukubali tu kwa mamlaka ya Mungu.
Naamuru kubalike katika jina la Yesu.
I pray, command your favor in the name of Jesus.
Wale mnaotafuta kibali, wale mnaotafuta mpenyo, wale mnaotafuta kufanyiwa jambo na mamlaka yaliyo juu yenu, kubalika katika jina la Yesu.
Those who are finding favor, those who are finding breakthrough, those who are finding favor and authority, favor in the name of Jesus, favor in the name of Jesus, breakthrough in the name of Jesus, rise in the name of Jesus.
Pata kibali katika jina la Yesu. Penya katika jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu. Mungu akutetee in the name of Jesus.
May God defend you in the name of Jesus.
Baba, asante.
Father, thank you.
Ninaona ushindi kwa ajili ya mtu mmoja hapa.
I see victory for one person here.
Usiwaze tena kama mtu aliyeshindwa.
Do not think as a failure.
Anza kuishi na kutembea kama mtu aliyeshinda.
Live as a conqueror and a victor.
Because of what Christ has done.
Kwa sababu ya yale ambayo Kristo ametenda.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.